Utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kwa majaribio ndani ya siku 100 za awali.
Kwa hiyo tunamshukuru na tunampongeza kwa ajili ya jambo hili, na imani hawa waliopata kwa niaba ya wengine ambao pia wanaendelea kupatiwa wanakwenda kupata faraja kubwa sana, kwa sababu moja katika changamoto katika dunia ya leo ni gharama za matibabu, na kusema la kweli, kuna baadhi wanapata changamoto na athari kubwa kwa magonjwa ambayo wangewahi tu hospitalini wangetibiwa, lakini kukosa ile uwezo wa kifedha wa kujigharamia imekuwa ni changamoto, na kukata bima zile kwa kuzigharamia gharama kubwa pia imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunampongeza sana rais wetu kwa ajili ya jambo hili kubwa sana.
Samuel Mkonongo Mlima ni mzalio wa hapa Nala, kitongoji cha Segu Bwawani. Nashukuru sana serikali, nashukuru sana rais kutufanyia mpango kama huu sisi wanyonge, ili tuweze kupata msaada maalum utakaotusaidia katika mambo ya magonjwa na nini. Kwa kweli tunashukuru sana, nasema asanteni sana ndugu rais, ndugu viongozi wote, asante sana.
Filipa Masima ni balozi wa mtaa wa Nala. Namshukuru Mungu kwa rais wetu ambaye Mungu ametuonea sisi wanyonge kutoa misaada mbalimbali katika matibabu. Tunamwombea rais wetu, Mungu amsaidie, Mungu amwongezee baraka, Mungu amwongezee uhai. Tunamshukuru Mungu hata nyinyi viongozi. Tunaishukuru serikali yetu nchi ya Tanzania. Tunaiombea tu tuwe na mshikamano kama huu na huduma kama hizi. Basi tukae kwa amani, hata sisi wanyonge wengine, wamama wengine wamelemewa kwa kweli, wamepata misaada ya huduma. Basi tumuombee rais wetu aendelee kusonga mbele na aendelee kutoa misaada mbalimbali katika wananchi wake ili wapate furaha, tuwe pamoja naye. Mungu ambariki.